Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, nikuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Kidege, kidege, kukuwaza we kidege.
Hey yo, what's up beautiful people? Is your badman Mupaf Rico Mufasa. Manzee, sola imewaka vibaya sana. Manzee, na tuko kwa mtaa ingine noma sana Kasarani Mwiki, in a place called Downchaka. Hapa tumekaa manzee kujua one of our heroes, one of our legend, penye waliendaga, wale mabando wa kitambo wa rumba manzee iko hapa Kenya. Tunataka kujua na tunataka kusolve issue ya mbona wasanii wale wa zamani hatuwakumbukagi huku mtaani na hatujui kama tuko na hero huku kwa hii mtaani. So manzee, ndio maana nimekam hapa Downchaka at least to watch one of our heroes. Wengi wenyu hata mjuangi, is very talented, anaitwa Papa Shante. Come with me, let's see my brothers and my sister. Papa Shante. Yeah man. Solo imewaka vibaya sana guys, but guys don't worry. Come tujue ni aje. Tuone one of our superheroes here.
Petit Garçon, umenitembelea.
Petit Garçon. Niko fiti.
Ah, umefanya vizuri sana.
Niko fiti Papa Shante.
Nimefurahi sana.
Wow, this is our superhero guys. So manzee tumekam hapa kujua ni aje his talent na venye yako manzee, tujue venye how safari yake venye imekuwa, venye alikuwa na nini kitambo. And you know what guys, subscribe na mcomment kila time, wacha tujue story yake, life story yake. Papa Shante, uko aje?
Mimi niko mzima, buheri wa afya. Baba angali amenipa pumzi ya uhai.
Manzee, unamshukuru
Namshukuru baba. Ingawa jua limewaka rafiki yangu, lakini yote ni kujipa moyo.
manzee. Na sahii tumekaa hapa kukucheki, kukuvisit, tujue manzee, Kenya wajue manzee uliendaga wapi. Unajua wengi wao wajui na wajui ni nini unafanyaga na wajui penye ulitoka. So sijui kama unaweza tukaribisha tujue mawili matatu kukuhusu.
Sasa nyinyi mmekaribishwa huku ni nyumbani, kwa sababu huku ni nyumbani kwa wasanii, kwa sababu sisi wote tuko na matalanta, na especially mimi ni mzee, niko na experience in life.
Aha. Manzee. Yeah. Sure. Aha. Sure.
Nikikwambia kijana kule nimepitia mashida yale nimepitia katika hali ya muziki, lakini yote mimi huwaga nampa Mungu nini tegemeo yangu yote, kwa sababu najua yeye ndio atakuja kunifanyia mambo yote mazuri.
Aha. Sure. Kongo. Manzee. Yeye ndio kila kitu. Okay, so guys, kamini tujue all about Papa Shante is our superhero manze. Ni mimi nikaa baba wangu wa mziki manze, amenikoach vibaya sana. So come guys, tujue ni aje. Unaweza tukaribisha Papa?
Karibuni, karibuni.
Yeah man.
Shukran. Karibuni.
So okay, Papa Shante, nataka utuambie all about your life venye imeanza, bizi yako. So you can take unaweza take like ona utuambie venye shughuli yako ya kila days na venye life yako iko.
Sasa kwa ufupi nikisema mimi life yangu, mimi nimekuwa msanii wa kitambo.
Sure.
Mimi nilikuwa nikicheza napiga mabendi, na wakati wetu kulikuwa na vilabu. Nakumbukaga kulikuwa na Alliance, kulikuwa na Kongoni, kulikuwa na Sukuma Wiki building pale Kongoni, na pia tulikuwa na Rwathia. Mimi nilikuwa nacheza na Nairobi Matata nikicheza drums.
Nairobi Matata.
Nairobi Matata.
Najua mnakumbuka hizo guys, wasee wa kizazi kipya mjui hii story. So guys, wazee ndio wanakumbuka hii story. So
Sasa nilikuwa na hiyo bendi ambao waliimba wimbo kama Dada Mwajuma. Dada Mwajuma waliimba.
Yeah.
Ingawa mimi nilikuwa si mwimbaji, nilikuwa napiga ngoma. Lakini pia naweza kukuimbia kwa nini nyimbo. Nasikitika sana kwako dada Mwajuma, vile nakuona unavyozurura.
Aha. Aha.
Wazazi wako watalia sana wakisikia vile mtoto wake anavyozurura.
Aha.
Rudi nyumbani dada Mwajuma, kipenzi yeye, rudi nyumbani, wazazi wako Wanatabu.
Hey.
Kwa ufupi, huyo nilikuwa na hiyo bendi na bendi ilikuwa dada Mwajuma Rudi Nyumbani, na aliyenichukua ni mzee mmoja tulikuwa tunamuita ndio alikuwa band master, alikuwa ndio alinichukua.
Rudi nyumbani. Aha.
Nakumbukaga tulikuwa na bassisti mmoja mzee, ni mzee sasa, alikuwa anaitwa Dominiki.
Mzee sahi. Dominic.
Dominic tulikuwa naye Nairobi Matata.
Sure.
Tulikuwa na mzee mwingine alikuwa anaitwa Mosese.
Mosese.
Mosese pia alikuwa katika hiyo bendi, lakini wakati Mosese walitoka ndio mimi nikachukuliwa na Juma Mwina. Sasa ndio alikuwa band master.
Oh.
Licha na hiyo nimecheza pia na Lekinwa. Nilikuwa kwa bendi ya Lekinwa. Tulikuwaga na kina Bibi Le Kabakaba. Na Bibi Le Kabakaba ndio alinimolt. Nikawa sasa naweza kuimba na akanipa sauti ya juu.
Okay.
Sasa kwa kifupi mimi mpaka Lingala wao ndio walinifundisha. Kwa hivyo Lingala mimi nazungumza kama mimi ni Mkongole.
Na in short, kwa kifupi unaweza tuambia hizi zilikuwa miaka gani, yani enzi za miaka gani ndio watu wakupate vizuri?
Sasa hiyo ilikuwa ni kuanzia 1988.
Aha, ulikuwa umezaliwa?
1988 ndio nilijoin kwa hiyo bendi, na nakumbuka wakati huo nilikuwa nikiishi Huruma, Huruma Kona.
Aha. Ulikuwa ukiishi Huruma Kona, huko Eastland.
Huruma Kona. Na nilikuwa na wife lakini alifariki na nikawa na mtoto mmoja.
Ah, so sure.
Lakini baada ya wife kufariki, watu wao walininyang'anya nini?
Mtoi.
Walinyang'anya mtoto. Nimepitia magumu. Kumfuata ule mtoto baba, nilitolewa na marungu na mapanga.
Wa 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 wa.
Unajua Kirinyaga nao si
Watu wa Kirinyaga si mchezo. Na huko? Eh?
tutibakawa mashuru.
Avai.
Avai. Tutibakawa mashuru. Mundu na kanua kavio ni avorie ni gwake vyovu.
Ah.
Nilichukua njia babu. Fukuzwa mpaka na mapanga. Anyway, hiyo ilikuwa ni life.
Sure man.
Na kupitia life, yani nimepitia mambo mengi. Na baada hiyo ndio nilikuja hapa Mwiki. Nakumbuka nilikuja Mwiki 1995.
Wa.
Na tangu nilipokuja kule nilikuwa sina hustle, alafu kazi iliharibika. Sasa ikawa mimi unafanya kuna kusanya zile carton.
Oh.
Njoo nikushow.
So come on guys, tuende tucheki hizo some of things zenye anafanyanga, shughuli yake ya kila siku. Mmesikia alianza mziki lini? Nauliza swali na kama mnanijibu manzee, kuna zawadi ya the winner. Mjue ndauliza quiz about this story because this is an history guys. He's our super legend over here. So tuoneshe.
Makaratasi ndio hii, carton hizi.
Yeah.
Hizi upeleka kwa nini factory huko Industrialia. Kuna watu wanajiitaga Kamongo.
Kamongo.
Kampani ya Kamongo ndio wanachukuaga hizi, alafu nasikia wanapeleka mpaka Madhi Pepa. Sasa hizi ndio utengezaga tishu na nini. Sasa mimi nikaona badala ya kukaa idle na hakuna kazi ya muziki sasa.
Sure.
Na ngoma zangu ninazo, lakini nikakosa nguvu ya nini?
Ya kuzitoa.
Ya kuzitoa. Ingawa niko nazo, lakini siku hizi naimba sana gospel.
Oh, secular.
Siimbi secular, naimba sana gospel. Na hata kuna nyimbo moja ambayo naitarajia kuitoa, inasema hivi: wanadamu sikilizeni, Yesu yuko mlangoni, anabisha hodi kwenye moyo wako, akutaka kama ulivyo, hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu, Yesu atakutakasa.
Ai.
Usijampa ibilisi nafasi auchezee mwili wako, jikabidhi kwake Yesu, uwe kama Zakayo.
Ah, noma sana, noma sana. Noma sana baba.
Alafu kuna ingine ni reggae tu.
Papa Shante.
Hebu twende sote kwa Yesu, vita ni vikali, mjake mjake, tukiwa na Yesu vitani, hakika tutashinda.
Kote ni
Tudadadadada. Shetani hata yeye ana jeshi lake la uovu, wamejiandaa vikali, nasi tuwe macho.
yeshi.
Kwa, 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 kwa.
Pam pam pam.
Ulipoambiwa hukumsikia huyo mhubiri, ulipuzi, sasa unalia woi woi woi, kama ningejua ningelisikia, kama ningejua ningelisikia.
Eish. Ngejua ningelisikia. Ay, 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 ay. Papa Shan.
Sasa bado miziki iko, lakini sasa namna Siku hizi mambo yamekuwa magumu, production inataka pesa, lakini bado mimi nafanya mazoezi kidogo kidogo na nafurahia.
Una coaching pia guitars nini nini.
Gitaa na coach, hata kucheza drums pia na coach, pia na coach languages.
Una coach.
Ukitaka kuzungumza Lingala na
Na hapo sasa ndio tunataka kwenda kuingililia before sasa tujue hustle yako and everything venye umekuwa ukifanya. Nataka tuingililia kwanza kwa talanta yako ya kindani. Na unajua wase wanakujuanga tu na mziki.
Na mziki.
Hawajui the acting part of you. Unajua kuongea lugha ngapi so far before tuingie hiyo episode?
Sasa mimi katika lugha hata za Kenya ni na lugha nyingi na nazungumza, lakini mi asili yangu mi nimetoka Umasaini na nimekulia hapa hapa Nairobi, nimekulia Majengo Pumwani,
Majei.
Kijee. Sasa nimekulia huko. Sasa katika na unajua Kijee na kwetu kulikuwa kule nini manyumbani kulikuwa gali karibu kwa sababu ni hapa Ngong, sehemu za nini za Kiserian.
Oh, ni ngo. Oh.
Sasa mi ndio nimetoka huko, na pia nini wajomba, mimi sina wazazi, wazazi wangu wote walifariki, na kwa bahati mbaya baba shamba ilichukuliwa na loan.
Oh.
Sasa ikawa sasa mimi ndio kijana peke yangu, sina ndugu, niko kivyangu.
Oh.
Sasa kule mi naenda kwa wajomba, sina hata shamba huko, mi naenda kwa wajomba, lakini kwa sababu Mungu yuko hai, kesho yangu sijui.
Oh. Sure. Imagine.
Kesho yangu sijui, kwa sababu hata Biblia inasemaje?
Manze.
Inasema faith is substance of things hoped for.
Yeah. Sure.
They are not seen with the naked eyes, but spiritually.
Sure.
Bado namtumainia Mwenyezi Mungu. Na sitakagi mtu ananiletea nini negativity.
Sure. Sure.
Nataka mtu ananipatia positivity, alafu ndio anani mold, ananitia nini moral.
Positive. Anakutia moral.
Unajua kwa hii maisha usipojitia moral, baba, siku hizi unasikiaje visa vingi, vijana wanajinyonga na wanavinyonga kwa visababu vingi.
Vijana wanajinyonga. Sure.
Pengine kijana atakataliwa na msichana ajinyonge kwa sababu amefika mwisho.
Hope umesikia hiyo. Sure.
Na mimi sasa sitaki kufika hapo, najipa moyo na najua Mungu ana uwezo.
Mkweli. Sure. Ana uwezo.
Yeah. Otherwise kwa ufupi ndivyo hivyo.
So guys, mmesikia. So we ukiwa hapo, ujue today's episode is all about pia kuwa empower wale wasee wenye wako chini, maybe umelose wazazi wako. Imagine Papa Shantel sasa ni mzee na alilose wazazi wake kitambo. Na you can imagine sasa ako strong. Umesikia kenye amesema, jipatie moral. Usitafute kitu ingine, jipatie moral in order ndio uweze kukill depression yenye uko nayo.
Alafu usishangae kwa nini sina mke. Si ati sipendi mke, nimejaribu lakini nakutana na mascorpion.
Sure.
Yaani mtu ule
Vinyongolo.
hataki nini, anataka nini? Anataka ganji. Ganji inatoka wapi baba? Ukimwonyesha tu, ukimshow tufanye hivi, tufanye biashara hivi, anasema mimi ukiniambia kazi ya kupika chapati nitaungua na moto mister.
Sikia mzee venye anabonga. Aha. To slay queen, slay queen hivi.
Lakini sasa mi, si mambo ya uslay queen. Mi kitu ile najua mwanamke mzuri hutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Unaweza kusema tu unachukua mtu machua, lakini huyu machua awe ndio mbaya zaidi.
Sure.
Na unaweza kuchukua mtu ambaye amefikisha miaka kama vile serikali inasema. Unajua serikali inasema kuanzia miaka mingapi mtu anakuwa mtu 18 na kwenda zaidi.
Inasema 18 kwenda zake.
Lakini kwa sasa baba, maisha ni magumu. Siku hizi wanapenda mkuchu, mbongo.
Sure. Mukuchu. Do.
Siku hizi bako banapenda sana mbongo.
Wanapenda bongo.
Fasi bakiona mfuko wako haina lolote, hakuna sukari, yuko atakudaivaje, atakuparti, atakuondokea.
Ni ukweli, hiyo ndio kizazi cha sai. Hata kuondokea.
Ndio hivyo kwa ufupi.
Wow. So touching manzi, hadi nimeshikwa na emotion. Na ni hao ni mademu wa siku hizi.
Ni wa siku hizi.
Hebu waambie in case, hebu waambie tu advice moja ya mwisho before tuingililie hii section yako. Waambie tu wa mademu.
Sasa mimi ningesema hivi, young generation, si wasichana peke yake, mpaka na vijana.
Sure. Young generation. Sure.
Kijana ukimpenda msichana, usimtumie ati wewe unataka ufunge kazi na yeye, ukishafunga kazi na yeye pengine umemtinga ball, alafu unarudi unamtoka.
Aha. Yeah. Huh.
Baba, hiyo itakuwa ni laana, kwa sababu huyo mtoto umemharibia maisha yake.
Sure. Kweli.
Kama unajua unataka unaamua kuoa, oa kihalali. Nenda kwa babake msichana, nenda kwa wazazi yake kama hana baba, kubaliana na wao, alafu mkiishi Magumu hayakosekanagi.
Sure.
Watu hata watu wawili wanakosanaga.
Sure.
Kwa sasa kitu kile ningewashauri ni wao vijana wawe wajanja. Kwanza kabla hujamuoa mtu, kwanza msome, umjue ni wa aina gani.
Sure.
Kwa sababu siku hizi mascorpion ni mengi.
Mascorpion wamejaa.
Usiangalie fiuga.
Kweli.
Uangalie hizo nyungu vile zinatingika.
Ati venye zinatingika.
Achana na, angalia character. Character ndio kitu very important katika maisha.
Character ndio kitu muhimu manzi. Sure.
Otherwise mimi ningewashauri vijana wafanye hivyo, waige kama sisi. Ingawa mimi mke wangu alifariki na tulikuwa tumesikizana sana, lakini I hope God is there to intervene.
Sure.
Atakuja kunipatia mtu ule ambaye tutasikizana naye.
Mkeo. Wow.
Hata ingawa mimi ni mzee.
Umesikiza? Ni? Ingawa wewe ni?
Ingawa mimi ni mzee katika umri wangu.
Wanaona wewe ni kijana. Unajua wanaona hii look wenye umepiga wanaona ati wewe ni kakijana.
Kuna kitu kimoja nitakwambia. Unaona hivi ninavyokaa, kuna kitu kimoja nilikataa, stress.
Number one.
Ya pili, siweki mambo nini.
Ndani ya moyo wako.
Ya tatu, sinywagi pombe. Ingawa nakunywa, lakini sinywi kiupumbavu.
Tea underwater. Sure.
Nakunywa nikijijua.
Kweli.
Na pale si ati niendelee zaidi kidogo kidogo.
Sure.
Lakini mimi ningesema hata ulevi si mzuri, kwa sababu utakuendeleza hivi ujikute sasa mpaka uwe ni mtu mjanja, unajua kwa nini kujicontrol.
Ikuwe ni habit. Kweli, kweli, kweli.
Hivyo ndio ningeambia vijana, maisha sasa ni magumu.
Sure.
Alafu tena usife moyo vile uko, hata kama wewe ni msanii, fanya vitu, Mungu atakuja kufungua, kwa sababu kesho yako hujui.
Kweli.
Kesho yake hujui kutakuwaje.
Powerful. I know.
Leo utasumbuka, kesho utakula pamoja na wafalme.
Kweli.
Utatoka mavumbini, utakula pamoja na wafalme.
Utakula na falme.
Kwa ufupi ndio hiyo.
Wow. So basically hapo imekuwa so emotional, imekuwa so touching. So basically wacha turudi kwanza kwa shughuli na biashara zako venye wewe unafanyaga. Umetuambia unachukuaga ni paperworks unafanyaga.
Pepa, njoo nikuonyeshe ma plastic.
Eh? Maplanyo.
Plastic ndizo zile. Zile hizo ni plastic.
With me tucheki maplanyo.
Vibuyu kama hizi unaziona huko.
Oh.
Kama hizo. Ingawa kwa sasa sijakusanya, kazi imeharibika.
Oh, kazi imeharibika.
Imeharibika.
Surely.
Sasa niko na kidogo hiyo.
Oh,
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu atafungua njia.
Sure. So guys, mmecheki kenye Papa Shanti anafanya. Apart from music, venye mziki venye ilikuwa hard na venye life yake imecome through, imekuwa so touching. 'Cause sahii ni mzee, si ati ni kijana, si ati ni mbaba ati wa hivi hivi, ni mzee. Na alianzia mziki lini?
Nilianzia 1975.
1970s.
70s huko.
70s. Most of you hata mkukuwa mnajulika, ni wazazi wetu walikuwa wanazaliwa. So guys, tumetoka mbali sana. So and here he is, sahi bado akona tu ile passionate ya mziki. So ukiwa mwanamziki mdogo, umetumiwa vibaya, pia pressure uko nayo, like everything, usi give up. Ametufunza hivyo. So basically tumeona kazi zako Papa Shanti, and kitu ya pili tunataka kujua Papa Shanti, tunataka kujua part of you. Sasa venye sahii una venture in nini, venye sasa tumeangalia life yako venye imeanza, tukajua all through your work hadi sahii venye umekuja Mwiki hizo siku zote, na bado uko na tu hiyo passionate ya mziki. Tunataka kujua much of your talent venye umekuwa ukifanya, na pia like uadvise more of hii young generation. Sijui tutakaa wapi tupige story.
Sasa sijui nikukaribishe tu ndani kidogo.
Ah, sawa basi.
Tuzungumze.
So guys, kamini tuone penye Papa Shanti anakaa, tujue ni aje. Sijui uko na gitaa utuchezee ka kitu before ati tu wind up, alafu ndio ueleze.
Sasa kuna kagita hapo hivyo. Mimi nitaimba tu nyimbo tu simple.
Ah, no mas.
Nitaimba nyimbo simple tu.
Simple tu.
Simple tu.
Ka simple tu.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, Kupenda malaika, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, kuoa malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Kidege, kidege, kukuwaza we kidege, kidege, kukuwaza we kidege, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, ningekuoa malaika,
Mama Lelio.
Ningekuoa malaika. Oh, Mama Lelio, siwezi kusema na mwenyewe yupo.
Aish.
Oh, Mama Lelio, oh, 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 siwezi kusema na mwenyewe yupo tena. Oh, Mama Lelio, siwezi kusema na mwenyewe yupo. Kila ninapofikiria kifo,
Aha.
machozi hunidondoka. Kifo cha Mama Leli kimenyoa mengi majonzi.
Hey.
Kitu kama hiyo.
Wow. Manze, hizo ni ngoma powerful za kitambo.
Hadi kidogo tu ni za kitambo.
Ah, ni za kitambo, noma sana. So guys, wow, what a powerful nini episode kali sana.
Nashukuru ni kitu kidogo, lakini sana sana mi si mpigaji gitaa, mi ni drama na mi pia ni mwimbaji, na ndio maana unasikia nikiitwa Papa Shante.
Eh. Papa Shante.
Sasa Papa Shante ni baba mwimbaji.
Baba mwimbaji Papa Shante. By the way, umekuwa pia ukinipatia nguvu kwa nini yangu.
Ni vizuri, unajua, wacha nikwambie kijana, maisha ya sasa ni kujipa moyo na kitu kama vile nilivyosema awali, zoezi ni kitu la maana sana.
Sure.
So long watu watakucheka, watakuzungumza vibaya, sema "Ah, ule jamaa ni fala." Sasa huo ufala wako ndio unajua God huwaga na bless mtu ule humble. If you are not humble, you cannot getting any blessings.
Huwezi pata blessings.
Why? Kwa sababu kuna hiyo pride na kiburi, kiburi hakuna popote kitakupeleka.
Powerful. Powerful.
Nashukuru, nashukuru.
Yo, yo, is your bad man Mupaf manze, bado tunaendelea na story bado ya Papa Shante. Na sahii tuko kwa keja yake, you can see the view venye anakaa maisha tu simple fit. Simple fit. So Papa Shante, hapa ndio penye unatuliaga.
Hapa ndipo natulia.
Aha. Hapa ndio sasa mtaani penye unakamigi zoezi zako kukeep it trail.
Sasa hapa ndio nakujaga nafanya mazoezi zangu, kwa sababu pia mi hufanya mazoezi ya kuimba ma copyright kama hizi nyimbo za The Mushrooms, napiga hizi za Franco,
Frank.
hizo yani ma copyright, yani kusudi hata nikiitiwa kazi naenda nafanya nini, napiga, kwa sababu najua tena miziki hakuna mtu anajua miziki sana.
Sure. Sure.
Miziki ni mazoezi, kwa sababu hata kuna nini, kuna tuseme ni moto katika music.
Mziki.
You cannot dream yourself you are playing any instrument without rehearsing. So rehearsing is very important than to stay idle.
Na ndio inakufanya unakuwa creative na unaweza kufanya nini, unaweza kucheza miziki vizuri.
Sure.
That's why practice ni kitu very important.
Wow.
Na ukiona mtu, hata ukiwa ni msanii, uanze kuona unavuma, usishikwe na kiburi, fanya mazoezi.
Sure.
Ukifanya mazoezi utakuwa perfect. Lakini sasa ubaya, yani kuna, sisemi ni wote, wanamuziki wengine akishaanza kuvuma anaona hawa wengine ni wakumbavu, anasahau ya kwamba kule alikotoka pasipo mazoezi angeweza ku.
Nikani ndio angeweza ku
Kwa hivyo mi kitu ile ningesema ku practice ni kitu very important katika life. Hata kama ni chombo kile chochote unacheza, hata kama ni mwimbaji, fanya mazoezi uweze kupata nini, uweze kupata hiyo vina ya muziki.
nini feeling of vina ya mziki. Kwa kimombo ni
Tuseme kwa Kifaransa tunasemaga ni nuance, nuance. Kwa sababu ukiimba unaimba
kina kwa kizungu inaitwangwa vina, inaitwangwa
feelings, ni feeling.
ni feeling.
Yeah, unaimba na feeling. Unaona mpaka mtu anafunga macho.
Oh.
Si kupenda kwake, ni zile, yani ni feelings zimemshika.
Ni zile misisimuko tu za ndani ndani.
Alafu ukiimba unaimba kwa nini, kwa yani kwa passion yako ya ndani.
Oh. Kwa ndani, kwa passion tu ile ya ndani. Sure.
Sasa
Hiyo ndio mziki. That's the real music.
alafu tena kitu ile ningekwambia, unaona katika miziki hata ukiona mwenzako ile nyota yake inang'aa, kwa nini usishikwa na wivu.
Sure.
Na wewe jaribu kumwambia nionyeshe nitakavyofanya, utakuwa mwanamuziki mzuri sana. Lakini sasa unakuja kukuta wengine wana wivu, akiona tayari unaanza uko na sauti nzuri ama unapiga chombo chako kizuri, baba anafanya mbinu anakumaliza.
Niko yeah. Sure. Sure. Na niko na like swali kwako. What is music to you? Wewe unachukuliaga mziki kama nini?
Miziki kitu ile nachukuliaga miziki nachukuliaga ni sabuni ya roho.
Sabuni ya roho.
Kwa sababu miziki ni ya kutuliza na ya kumfanya mtu anakuwa, na ndio maana unaona mtu akiimba akitunga mambo ambayo ni mazuri inakuwa ni mafunzo.
Sure. Kweli.
Unaona? Kwa hivyo miziki si raha. Hata ukiona kwanza kwa wazazi ningewaambia kitu kimoja, wazazi wenye watoto. Ukimwona mtoto wako hata anajaribu kucheza chombo, usimzuie, kwa sababu hicho chombo anacheza kitakuja kumpeleka pahali ambapo hata mzazi atakuja kusema sikujua. Kwa hivyo miziki si uhuni.
Hizo kwa mapana.
Mziki si uhuni.
Sure.
Mziki ni talanta, na talanta yenyewe ni Mungu ametupa.
Ni talanta.
Na Biblia inasemaje? Usipofanyia talanta yako kazi, utanyang'anywa na itapewa nani? Mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kwa hivyo kwa ufupi ndio hiyo.
Mziki kwako ni kama sabuni ya roho.
Ni kama sabuni ya roho.
Wow.
Inatuliza, inashauri, na mambo mengi sana.
Aha. Mm.
Na pia
Oh.
inapoza mtu kama alikuwa na nini, mawazo mengi, inamuondolea.
Mawazo mengi unatulia like wow, that's very powerful. So guys, najua mmeongoja hii part sana. Guys, kuna venye nilikuwa nimeambia wasee like uko na passionate ya multi talented. Sio tu kuimba tu na kwa mabendi kwa manini eh?
Na si kuimba peke yake.
Na venye mlikuwa mnaenda tima ule Ulaya. Sio hata kutuambia venye mlikuwa mnasafiri safiri. Tatu tatu eh.
Sasa mimi kwa upande wangu kusema kweli sijakwenda Ulaya.
Mm,
Mimi nimekwenda tu Afrika, nimekuwa Tanzania, pia Kongo nimefika, lakini miziki.
mm, mziki.
Lakini wale tulikuwaga nao hata wengine wao bado wako Ulaya, kama kina Peter Ngoso, kuna wengine tulikuwa tunaita kina Baraza, kuna wengine tulikuwa tunaita kina Ebo, wako Tambwe, wao waliingilia nini, waliingilia miziki ya gospel.
Mm, eh. Wako
Sasa wao wengi wao wako ng'ambo.
ng'ambo.
Lakini mimi sikubahatika kwa sababu najua huwezi kulazimisha.
Eh,
Hii inatokana tu na Maulana.
eh, mambo inakuwa
Akikujalia mambo inakuwa. Na hata hivyo sijafa moyo na sitakufa moyo.
hiyo ni powerful sana.
Hata niende na nini na fimbo, bado natumaini Mungu atakuja kunibariki.
Eh. Eish, powerful, powerful. So Papa Shante by the way ni multi talented. Tuambie talanta zako zingine.
Mimi ni actor.
Aha.
Katika acting niko fiti na nimejaribu hata kuact nini, kuna mamovie fulani fulani nini watu walikuwa wanatoa, lakini baada ikishatoka wananichuja, wananirusha, Nakaa hivyo.
Mm, mm,
Sasa mimi mambo ya kuact, mi utakaga watu wako serious, ndio tuweze kufanya nini kazi.
Manze.
Lakini niko fiti.
So ukapata tu hapo chance hapo nje.
Nitafanya mambo.
Utablow vibaya sana.
Itategemea ni jambo gani tunataka kukuiga.
Na najua unajua kuongea several language, Kihindi. Sijui tuanzie na Kihindi.
Sasa Kihindi ni ile ya utotoni ile, lakini bado ni Kihindi. Namsuche bai barabache. Anyau anyau to. Vitu kama hiyo.
Na hebu tuambie tu like ka clip tu kiasi kasarakasi like ile sijui anakuja sijui nini toto.
Oh. Oh, Ramji.
Aha.
Ramji kuja.
Ramji.
Ramji, kitu gani uta baba? Sikiza mateso. Peleka mimi huko ndani, huko ndani. Alafu shika titi. Hata mama kushaona. Mutiso, kitu gani fanya? Kwa nini pana shika toto titi? Shika mama, mama kushazoea, acha toto. Peri mandi futi mari. Kitu gani fanya? Kama baba Ramji kushakuja mitamwambie. Hii kushakwenda ndani maskiti.
No.
Kama narudi tamwambie hapana, usimwambie unajua vile ilikuwa. Nikukosea tu, nilikosea kidogo. Unajua kalikuya hapa nikakazika tu na sikuwa nakusudia. Ni vile tu mkono iliteleza ikakazika wapi matiti. Sasa mama alipoona akaanza kuniletea nini? Akasema ni nini? Hapana, hiyo tabia hapana Majuri. Sikia. Kama fanya hivyo mtafukuza kazi. Sikia? Pandaka hiyo kazi.
Ay, ay, ay. Na Kikongole.
Alafu When are you born? I was born 1948. We got our freedom independent 1948. My wife, she's dirty. I'm dirty too.
Ai.
Yani bibi yake yuko yuko 30 na yuko 30.
Yuko dhati lakini
Sasa lakini matamko yake ni kama anasema bibi yake ni mchafu, pia yeye ni mchafu.
Ah, dirty tu. Hiyo ilikuwa imenihata lakini nimeipata 1 2 3.
Ushashika. Sasa nakwambia, when have you in India you get to your independent day? 1948. How old are you? I'm dirty. Oh, I'm dirty too. My wife, she's dirty.
Ah, she's dirty too.
I'm dirty. Eh? She's dirty. I'm dirty too.
Ah. Noma sana, noma sana. Umesikia? Na hebu tupatie kwanza tupatie kijole, kikongole.
Kikongole. Petit fasi huko unaniona. Mimi niko bien, niko nimepita mambo mengi sana. Utakuya hapa kuniletea ile banini yako. Mimi niko mjanja. Mi fasi nikuya Nairobi hata ulikuwa bado hujazaliwaka. Sasa na mimi jina langu niko naitwa Ekombo. Papa.
Ekombo.
Ekombo papa. Mimi nimetoka Bukavu. Wewe unajua Bukavu?
Asijui Bukavu.
Ah, papa tika minoko mingi, yo zana minoko mingi.
Ah, sina viloko mingi papa.
Wewe bisaka ngai nini? Unanijulisha nini?
Anakujulisha mi sina mabikongo mingi. Mi ni petit.
Papa ngai naza professeur.
Mi ni petit.
Wewe ni uko petit.
Mi niko petit.
Na mimi niko professeur. Niko nitakulikisa hivi Bangala.
Hadi niko professeur.
Uko unafanya communication. Wakikuya watayua wewe uko danger.
Lazima wajue mi niko danger.
Ndio hivyo.
Na hadi Kiwarges. Tupatie Kiwarges.
Unataka Kiwarges? Wara sasa bahali yake abana leta ile kalele yako. Hata ndani jumba naleta ile nini? Ile unajua ile mkate borana na napika. Naita burdena.
Burdena.
Sisi nakula na nyama gamia. Wallahi tena ni tamu.
Ai.
Hata Fatma juzi ile msichana yangu.
Fatma.
Fatma wewe si unajua ile msichana yangu.
Fatma.
Iko na duka huko nini, iko na Garissa Lodge.
Garissa.
Si ndio nauza ile spaghetti natoka ndani Italiano. Hata Kiitaliano najua nazungumza. Che se finito niente problema. Uno porco poco che se la gracias. Che se finito niente problema.
Niente problema.
Niente problema.
Che uno porco porco.
Porco porco.
Ah.
Porco ni nyama ya nguruwe. Mayale ni nyama ya nguruwe.
Ya nguruwe.
Londro ni pickpocket ama mwizi.
Londro.
Kese la attenzione Londro. Londro ni mwizi.
Na ndio tunaitaga kwa Kifaransa tunamuita voleur.
Voleur.
Voleur ni mwizi.
Hebu tuchapie Kifaransa pia juu naona pia umeiguza.
Ah, le français, j'ai parlé le français, ce n'est pas bien, ce n'est pas mal, et comme ci comme ça.
Comme ci comme ça.
Yani 50-50.
50-50. Comme ci comme ça.
Comme ci comme ça.
Ça va bien.
Merci. Merci.
Merci, merci. Kikamblez, sijui kaa Kinduli pia unachafua.
Kinene.
Kikase nimesikia unachafua pia.
Hata Kigiriama.
Na Kigiriama na Kiokeo.
Wacha nkwambire kazungu nakulola mwana mawe roga gona gangu gavana nawe nzo hano tulie wari na kiboma.
Ah! Ah! Eh?
Nzo tulie wari na kiboma.
Eh.
Njo tulie ugali kwa samaki.
Ah, kwa samaki. Kigiriama sasa.
Kigiriama hicho.
Ah! Noma sana. Ni nini ingine yani? Yaani Kikuyu pia wewe.
Ah, ndureke ngikwire mundu wa nyumba sima turacemanirie nao we makuĩte reke ngwĩre niĩ mũndũ ũcio nĩ aramakirie mũno ma akuĩte kĩnyama ĩ kĩnene ndamwĩra ndũkendinĩrie narĩ kanini thiĩ njĩke atĩ ngarange ndukanie na gĩtheri we matu mabeanagia ati hivyo hivyo nĩ ũtoe ciringi.
Eh. Eh. Ateke. Eh. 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 Eh.
No mũgĩkũyũ nĩ endire mbeca mũno we reke ngwĩre.
Opa. Eh. Kikamba.
Reke ngũtavie wa mũce nĩwalilia yu kuoya gwitũ nĩ kwĩthwa na nzaĩ na nyama cia nzaĩ citheo ciĩ mũyo mũno kwanza wakita utilau I see aki utakula mpaka usikie kama tumbo inataka kupasuka.
Eh. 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 Tumbo ipasuke.
Nyama ya pundamilia.
Ai.
Unajua ngemu alikuwa anaipika nini lichati zile za kupeleka dog section.
Eh. Ati ndio kisasa.
Na kwana napewa kimuku kinatosa hivi bwana.
Ala.
Alafu naenda na kisanza mzuri, alafu nakiweka pilipili inaitwa pilipili manga.
Asi. Kina. Oh, pilipili manga kale nimekapata.
Kale ka pilipili kana kwa kekundu.
Oh, nimekapata.
Ako ndio maana manga.
Manga pale kapilipili manga unakawekelea ndani ya maji.
Sasa bwana ukikaekelea tu ndani ya nini, alafu kuwe na sembe hapa ukali.
Acha.
Unakula ukali mpaka watu wanashangaa. Ungali unakula mpaka unasikia umeshiba. Mpaka
Na sasa hizo haushikishi.
sasa unajua sasa kamukoka na ukisikiza utaka itabasi.
Mm. Eh.
Unaweka tu katakizimu hapo.
Eh.
Makipita hivi we uko mbele.
Eh.
We wa moyo muno kwanza.
Ah. Guys, mi hata sijui ni nini tuna explain hapa. He's multi talented manze. Ai, big up manze.
Nashukuru baba.
Big up manze. Manze, so kaa uko pale actor manze mkubwa, director mbigi. Usishinde ukitafuta maakta wengine. Papa Shante is here.
Mimi niko lakini sijabahatika kwenda, nilikuwa naambiwa ati nikitaka kupata opportunity niende pale nini Kenya Theatre.
Usanii nini nini sijui. Theater, National Theatre, eh.
Lakini iko siku nilikwenda pale nikawa disappointed kwa sababu wale watu walichaguliwa watu niliona kama ni watu nini, sijui kama ni sisi wazee ndio wananini wanatuchukia.
Ni wana azi.
Lakini msemaga kuna msemo wa kizungu usemaga don't judge a book by its cover, kwa sababu hujui hicho kitabu kimekubebea nini.
Eh. By its cover. So wase wa Kenya National Theatre manzee. So manzee msikuwa ati mkibagua bagua.
Ah, ah,
Cause sasa najua si tuko Kenya, tuko Kenya mpya, tuko corruption free.
ah, ah, ah.
Since tuko na new government, najua tu mambo itakuwa fiti.
Yote tisa, yote tisa, Mwenyezi Mungu atafungua njia, na akifungua njia mambo itakuwa bado ni sambamba.
Yote tisa. Mambo itakuwa sawa. Tukiwind up, ni nini unaweza penda kuambia pia pale kuna msee mwenye anakuwatch? Kwanza nataka before tuingililie kwa ma advice.
Ah,
Kuna hapo director ako pale anakuwatch, anataka kujua penye uko.
ah,
Kuna hapo kuna producer maybe anataka kusupport, anajua mahali penye uko.
mm,
Kuna maybe pale director wa movie pia pale anataka pia kukutafuta, anajua penye uko.
mm, mm,
Unaweza waambia changamoto yenye unapitia na penye unaweza kupata.
mm, mm,
Na pia maybe msee mwenye anaweza kusupport pia pali penye anaweza kupata.
mm, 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 mm,
In short, ajue mahali penye uko, mkipiga naye shughuli na umwambie wakati pia vitu zenye pia mikakati zako na venye unatakaga kuwa.
mm, mm, mm. Mimi
Cause you are multi-talented pia kwa kufunza.
kuna kitu kimoja ningesema kulingana na wakati huu tulivyo, mambo ni magumu sana,
Sure.
Huu kijana mwenye anakuja, huu artist wa sasa wa kizazi kipya, mwenye anakuja pia anaona mziki ilipi, anatumiwa na hawa ma vlogs, anatumiwa na hawa ma wanajiitaga ma hawa wenye wako kwa entertainment, eh? Hawa ma ambassador, ma corporates wenye wanawatumia vibaya sana. Nataka tu advice in short
Sasa mimi kitu nitakachowashauri,
venye wanaweza fanya macartels.
kitu nitakachowashauri hasa vijana hawa kizazi kipya ni mtu ajihadhari sana, kwa sababu ulimwengu huu sasa tuko kuna mambo mengi sana.
Sure.
Unasikia hata kuna nini, human trafficking.
Sure.
Sasa ndio utapata pesa, lakini zile pesa hazitakusaidia kwa sababu ukienda ukishikwa, pengine umebeba madawa, ukibeba hiyo madawa ushikwe, si utachukuliwa hatua na utafungwa.
Sure.
Na ujue jela zetu sasa vijana wengi wametokomea huko kwa sababu ya nini? Kwa kutokuwa na ile washauri.
Sure.
Lakini mimi ningependa kuwashauri vijana. Mimi ni mzee, nimekuwa kijana kama nyinyi na nimepitia mambo mengi sana, lakini mtu ajichunguze mwenyewe na ajiangalie, asikwende katika wrong nini, njia mbaya, kwa sababu unaweza kuwa ni mtu mapoda sana maunga, lakini ujue ile unga inakuaffect.
Sure. Ajichunguze. Sure.
Haya, unaweza kutumiwa hiyo pia, hiyo inaweza hata kufungwa, unaweza kufungwa rahisi. Sasa mimi ningeshauri vijana, mtu apige hustle yake, hata kama unauza mayai, uza hiyo mayai, hiyo mayai ndio itakuja kukuinua. Hata kama unauza chochote unachofanya biashara yako, na ni biashara halali, dumu hapo hapo. Lakini usishikwe na ile jazba ati wewe ni kijana, we kazi yako ni mtaani tu, ukishapata mtu unampora, unachukua simu, ama unakwenda unavunja nyumba ya mtu, unakwenda unachukua kile kiko. Hiyo yote unafanya hivyo ni laana. Kwa sababu wacha nikuulize, vaa viatu vyangu, vaa viatu vyangu ama nivae zako.
Sure.
Mimi ni mtu najitafutia, uje unifanye nini? Na wewe ukifanya hivyo utasikiaje?
Utasikia vibaya.
Utasikia vibaya. Kwa hivyo ukiwa utasikia vibaya, pia usimfanyie mtu mwingine. Fanya vitu zako kihalali, naye Mungu atakusaidia. Hata unaweza kuanza kuuza hata njugu. Ni watu wangapi waliuza njugu leo wako na maploti? Ni watu wangapi walianza kuuza nini matunda barabarani wako wazima?
Wengi sana. Wengi sana.
Kwa hivyo mimi ningeshauri vijana, we piga hustle. So long unapiga hiyo hustle ikiwa ni halali, haina ngori, fanya hizo vitu. Kwa sababu acha nikwambie, sisi ndio tulikuwa wale wajuaji, lakini tulikuja tukaona ujuaji wetu ni ukumbavu. Kwa sababu wale walijifanya ni wajuaji hawako sasa.
By the way, hawayuko.
Watu wa rika yangu wengi walidedi. Wengine walipigwa mchuma, wengine wakapigwa na mob. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaa.
Tamaa.
Ama unajiona sasa we ni kijana, unajiona we ni mayoyo, ama swag sana.
Ati umejaa yoyo barobaro.
Baba utapenda rafiki yangu, safari ni kunoma.
Sure. Niko no.
Sasa kitu ile iko ni mtu apige hustle. Na mtu asiseme hakuna kazi. Kazi ziko nyingi sana.
Umesikia?
Kazi ziko nyingi. Si mpaka uajiriwe. Unaweza kujiajiri mwenyewe. Alafu kuna mpango mwingine nilisikia serikali wanafanya, wanataka kuanza kuwachukua magoyuda, waanze kuwapatia nini do ya kuanza mabizna.
Sure.
Kama KCB hata nilikuwa nimetumiwa nini? Nimetumiwa nini message moja hapo kama nataka loan. Lakini sasa kwa upande wangu mimi siwezi kuchukua loan kwa sababu hata kazi yangu iko chini. Nitalipa na nini?
By the way.
Sasa kitu ile ningeambia vijana, mnaungana grupu, mnachukuana kama vijana kama kuanzia 10 hivi, na mnaenda mna register. Mkisha register alafu kila mmoja anapata loan. Unafungua asoli yako na hakuna siku utaregret maishani.
Manze.
Kwa hivyo kitu ile iko ni kusikiza tu mashauri, na nadhania vijana watakuja kunikumbuka. Kuna mzee fulani Papa Shantel alituambiaga, na ukijaribu hata utashukuru.
Powerful. Yeah. Utashukuru. Wow, so powerful manzee, na nimeshukuru sana. Watu ungependa sana manzee hii show tu extend hivi kuwe refu, but due to time tunaona wacha tumalizie. So guys, Imekuwa tu ni story tamu sana ya Papa Shante.
Ah,
Tumejua life yake, tumejua biz yake, tumejua pahali penye alitoka na mziki.
ah,
Mmesikia mziki, mmesikia talanta yake, advice kibao sana ya madem na machali na ya maboys na maartist wako hapo nje hapo kasa wenye wanafeel yenye like wanasikia nikawa wamefinyilika, hawezi fanyia hii kitu.
mm, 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 mm. Na si Kasa peke yake, tuseme
Si Kasa peke yake, Kenya nzima.
Kenya nzima. Ah, ah, mm, mm,
So guys, msi feel like ati uko as an artist uko chini.
mm.
Just keep up, do you, na God atafanya mambo yake, kwa sababu yeye amemtoa sahii, ako energetic na ni mzae na bado still anafanya mziki powerful sana manzee.
Exactly, exactly. Mm, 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 mm. Nashukuru. Ah, ah, pia nashukuru, nashukuru sana.
Asante sana kwa kutukaribisha na kukua tu na sisi na kutukubalisha pia tuingie tuchape na wewe mbili tatu kwa nyumba yako, kwa si kitu rahisi.
Mm, mm, mm. Si kitu rahisi.
Tunashukuru sana, na pia msee mwenye atakusaidia, we can come and do, tunaweza kufanya pia some contents tukiwa na wewe, at least tujengane, si ndio?
Ah, ah, ni kweli. Ah, ni kweli. Nashukuru sana, nashukuru.
Wow. So pia tuma ma shout out hapo kwa mafans na waambie
Mm. Ah, ah. Sasa mafans, mi mzae, mi ni mzae, si ati mi ni kijana, nakula chumvi.
mawili matatu. Umekula chumvi.
Sasa kitu ile iko kwa ufupi, vile nimewaambia,
Yeah.
chukueni tu hiyo hiyo, na najua Mungu atawabariki.
Advice.
Asante, sina mengi ya kusema.
Wow, so guys, we have come into an end of our show, The Street Blaze.
Ni Thank you.
Asante sana kwa kuwa na sisi, and it's about time, ile time tu ya kui wrap up.
Ah,
Boom boom.
yeah.
Your host Rico Mufasa upon this. You can follow me into my social media handles, Rico Mufasa, yeah, and Sam TV. Bless up. Boom boom.